Na mtazamaji, kaunti za Nakuru, Kericho na Uasin Gishu zimeweka mkataba wa maelewano na shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani, yani USAID, kufadhili mpango wa kuhakikisha viwango vizuri vya maji ya matumizi kama njia mojawapo za kupambana na maradhi na kudumisha usafi katika maji yanayosambazwa ama yanayosambaziwa kunradhi wakazi wa maeneo hayo. Tuungane sasa hivi na mwanahabari wetu Bridget Ngana akiwa Naivasha, kaunti ya Nakuru, mubashara atueleze zaidi kuhusiana na mpango huu. Bridget, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe, je, mkataba huu unahusu nini zaidi na kusambaza maji?
Na asante sana Nick, na kama tunavyojua ni maji ni uhai na ubora wa maji ndio inahakikisha kuwa Wakenya wote wanaishi katika hali iliyo shwari kiafya na pia kufanya shughuli zao, kwani bila maji nafikiri pia miili zetu haziwezi kufanya kazi. Lakini kutueleza kwa nini mkataba huu ama hazina hii ya kujaribu kusaidia kaunti hizi tatu kuwa na uwezo wa kupima maji yao kwa muda unaofaa na kuhakikisha kuwa wakazi katika vijiji vya kaunti hizi wanapata maji safi ni Daktari Jacqueline anatoka katika shirika la Acquire, iko chini ya USAID. Karibu sana, utueleze ni kwa nini mmefanya mkataba huu na kwa nini mlichagua eneo hili.
Asante sana kwa hilo swali. Kwanza kabisa ni kujua kwamba shida zinazotokana na ukosefu ama maji yasiyo masafi, magonjwa, tumeona hata katika kaunti ambazo hazina shida sana na maji, tumeona watoto shule kama Mukumu Girls katika eneo la Western wakipoteza uhai kwa sababu ya maji yasiyokuwa masafi. Kwa hivyo tukafikiria kwamba tunaweza anzisha huu mradi chini ya USAID kusaidia nchi. Tunajua kwamba tumeanza na hizi kata tatu kwa sababu hizi kata tatu ndizo ziko na usambazaji wa maji kwa watu ambao wamejiunga pamoja kwa wingi. Kwa hivyo tukaamua kuanza na hizi kata tatu, lakini tunapoendelea mbele tutasambaza huu mradi katika nchi yote.
Pengine tueleze umuhimu wa kupima maji, kwa sababu watu wengi wanaenda mtoni hawajui usafi wa maji ile ni gani. Ng'ombe pia zinafika pale zinakunywa, kila mtu ako mtoni kwa sasa. Kwa nini ni muhimu kupima maji?
Vile nilivyoeleza venye nimeanza ni kwamba hapo zamani hatukukuwa na mambo mengi ambayo yanafanya maji yetu yawe machafu, lakini sasa kwa sababu ya ukulima, watu wanatumia mbolea, tumeona mafuriko mengi ambayo yanateremka na yakiteremka yanaharibu maji yetu. Tunapata kwamba magonjwa mengi yanatokana na maji machafu. Kwa hivyo tukaona ni jukumu letu kujaribu kueneza hili jambo kwamba watu waweze kuwa na maji safi ili kuepusha magonjwa mengi katika sana sana watoto wetu wadogo.
Asante sana, asante sana. Tutazungumza nawe baadaye. Nick huyo ni daktari ambaye amesomea maswala ya maji, nafikiri pia ni mhandisi, na kama anavyosema ni kuwa programu hii ama hazina hii imeanzwa tu katika kaunti tatu ambazo ziko na usambazaji ama chemichemi nyingi sana katika eneo hili la katikati mwa bonde la Ufa, na chemichemi hizo ni karibu 32 kwa sasa ambazo zimeweza kupimwa na kuhakikisha kuwa zile kampuni za kusambaza maji katika kaunti hizi pia zinaweza kuhakikisha kuwa ziko na uwezo wa kuharakisha kupata majibu kuhusu usafi wa maji. Programu hii itaenda kwa miaka 5 chini ya ufadhili wa USAID na itaweza kusambazwa katika kote nchini, lakini kwa sasa tunaelewa wako nchini Ghana, wako nchini Uganda na pia wako nchini Tanzania, karibu kujaribu kusaidia katika masuala ya usafi wa maji, kwani pia kupitia maji magonjwa pia yanaweza fikia binadamu, lakini kupitia mradi huu itajaribu kuimarisha afya ya wote kupitia usafi wa maji kutoka chemichemi na pia hadi pale inafikia watu wengi katika mifereji na maeneo yote ambao wanaweza kupata maji yao.